Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, bila shaka tunakubaliana kuwa tunaishi katika zama zenye watu wa ajabu sana, zama ambazo kuna watu wanaojinasibisha kuwa wao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ajabu ni watu ambao wakiona watu wamekusanyika, wanaelezana habari za Mtume, wanamsifu, wanafundishana yale aliyoyafundisha Mtume, basi watu hawa huhamaki, hukasirika na huchukia vikao kama hivyo, kwa sababu tu labda vikao hivyo vimepewa jina la Maulid, lakini yanayofanywa mle ni ya kumueleza Mtume na kumtangaza sallallahu alaihi wasallam. Lakini hao ndio wanaojinasibisha kuwa ni wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad, lakini wanachukia vikao vya kusifiwa na kutajwa yeye kuliko hata wanavyochukia vikao vya maasia, na hili linadhihirika kwao kwa kauli zao. Sasa ni kwa siku nyingi hawa ndugu zetu wa Kiwahabi wamekuwa wakitupigia kelele kuhusu Maulid. Maulid ni bid'a, hayafai, hayajafanywa na Mtume wala masahaba wala waliokuja baada ya masahaba, tabi'in na wengineo. Kama ni kheri ingelifanywa na wao. Wao si walikuwa wanampenda Mtume zaidi, maneno mengi. Sasa sisi huwa tunawapa hoja nyingi, lakini hawazielewi zile hoja, na kuna mpaka vitabu maalumu vimetungwa kuelezea hoja. Kuna kitabu kinaitwa Al-Ihtifalu bil Maulid An-Nabawi, kimeelezea hoja za msingi kuhusu maulid na kujibu zile shubahati zao zote, lakini hawaelewi. Wao hung'ang'ania hapo hapo kwamba wakati hayakufanywa na Mtume wala masahaba, hili ni jambo mmelizusha, halifai. Sasa tunapowatolea dalili nyingi wakawa hawatuelewi, hawataki kutuelewa, wametia pamba masikio. Sisi huwa tunaenda vile wanavyotaka wao, tunawaambia sawa, ni bid'a. Kama ni bid'a, mbona na nyinyi ndugu zetu mna bid'a mnazifanya? Tunawatajia, mbona kuna bid'a na nyinyi mnazo? Na mfano mkubwa sisi siku hizi huwa tunawapigia mashindano ya Qur'an kwa sababu ndio yanafanana na maulidi. Na ifahamike kwamba si kwamba sisi tunapinga mashindano ya Qur'an, hapana, sisi tunakubali mashindano ya Qur'an. Sisi hatuna itikadi kama zao. Sisi jambo tunaliangalia, tunalipima kisheria, linakubaliana na sheria, halipingani na Qur'ani na Sunna, na je litakubalika jambo hili, lina maslahi ndani ya Uislamu? Tunaangalia hivyo. Ikiwa linapingana na Qur'ani na Sunna hatulikubali, tunalirejesha. Ikiwa linaendana na Qur'ani na Sunna na ndo mle mle, basi huwa tunalikubali. Lakini wao kila jambo ambalo hawakulifanya Mtume, kitu ambacho Mtume hicho sicho alichofundisha, na hili tutakuja kuliweka sawa biidhnillah. Wao wanasema jambo hilo wakati lilikuwa halipo ni bid'a. Sasa sisi huwa tunawatajia mfano huu sana, mbona mashindano ya Qur'an ambayo sisi tunayakubali sawa, lakini na nyinyi mbona mnayakubali? Na mashindano ya Qur'an ni bid'a hii. Sasa tukiwaletea hoja hiyo, kuna vituko huwa vinazuka. Ima wanatujibu majibu ya ovyo kabisa ambayo hata akilini hayaingia, kuchekesha, au tukiwapa hoja hiyo wanaturejesha, wanaenda kwenye upande mwingine, wanasema maulidi yenyewe haya yana shirki. Wakisema hivyo yana shirki, wanatafuta baadhi ya maneno wanayatafsiri wanavyotaka wao wenyewe, wanavuruga vuruga tu katika tafsiri, halafu wanasema hiyo hapo shirki. Kumbe wale yale maneno hayana shirki, wanatoa kwenye Barzanji au Burda au wala hayana shirki maneno, lakini basi tu wanaamua kuvuruga, wanavuruga vuruga ili mradi lile jambo walipinge tu. Ukiwabana kule ukawaambia haya maneno mbona hayana shirki, ufafanuzi wake ni huu ni huu ni huu ni huu ni huu, wakiona kule umewabana wanarudi tena huku.
Ni bid'a, halijafanywa na Mtume. Yani wanaenda huku na huku, kote huku hawana sababu za msingi, kule wanavuruga maana na huku na wao wenyewe wana bid'a. Sasa kwa vile walishindwa kutuelewa hoja nyingi ambazo tumewapa, sisi tunataka tuende nao vile ambavyo wanataka. Basi miongoni mwa kituko ambacho nimekishuhudia siku za karibuni hivi, kuna ndugu yangu mmoja kanitumia clip hii, nikaifuata, kanitumia link tu, nikaifuata YouTube, nikaangalia. Kuna shekhe mmoja kule Kenya anaitwa Dr. Islam, ni shekhe wa Kiwahabi. Inaonekana kama kwa mujibu wa hii clip, inaonekana kama kuna swali aliulizwa au inawezekana yeye mwenyewe tu anazungumza, sina uhakika na hilo. Lakini kiufupi anazungumza kwamba watu wanasema kama nyinyi mnasema maulid ni bid'a, basi na mashindano ya Qur'ani ni bid'a. Kwa sababu maulid ni kikao, watu wanakaa wanasoma Qur'ani, wanatajiana habari za Mtume, wanakula chakula, vitu vyote vya kheri, wanaunganisha undugu, wanajuana watu kutoka sehemu mbalimbali. Ni jambo la kheri, ni kikao cha kheri kile. Kama kile ni bid'a, kwa kile hakifai kwa sababu hakufanya Mtume, basi na mashindano ya Qur'ani hayafai kwa sababu nayo hayakufanywa. Mtindo huu wa mashindano ya Qur'ani tumeshasema sana sisi, wa kwamba majaji wakae, aje mtu mmoja mmoja asome, apimwe, aandikiwe maksi zake alizopata. Baada ya hapo atafutwe mshindi nane. Watu wamehifadhi juzuu 30 kama watano au 10, mmoja anaitwa mshindi, wengine wanaambiwa wameshindwa. Mtu kahifadhi juzuu 30 Qur'ani nzima anaambiwa ameshindwa. Huyu mwingine anapewa zawadi kubwa, yule mwingine anapewa zawadi ndogo maskini. Wakati wote wamehifadhi juzuu 30, wote ni wababe hao, wote ni watu muhimu, ni majemedari. Lakini mmoja anapewa nini zawadi kubwa, mmoja anapewa zawadi ndogo, wakati wote ni mahodari. Yani ule mfumo, watu wanaingia kwenye kiwanja cha taifa, kiwanja cha mpira, watu wanasherehekea kike kiume, kelele tafrani. Tena yanafanywa siku za Ramadhani tu ndo inakuwa ndo ligi final inakuwa ndani ya Ramadhani tu, sio miezi yote, ndani ya Ramadhani tu, kwa sababu ndani ya Ramadhani ndo ilishushwa Qur'ani, kama vile maulidi yanavyofanywa ndani ya mfungo sita, kwa sababu ndo alizaliwa Mtume. Yani mambo ndo yale yale. Sasa mbona kikao hiki na hiki, mbona vyote ni bidaa? Huku tunasema lengo lake ni kuitangaza Qur'ani, huku lengo lake ni kumtangaza Mtume. Mbona mambo ndo yale yale? Sasa swali hili Dr. Islam huyu na ndo doktori jamani, mimi nashangaa huyu ni doktori lakini yukoje? Doktori mzima unaongea pumba kiasi hiki? Tutamsikiliza, hebu tumsikilize alivyosema, tumsikilizeni.
Muqarana kwanza uko wapi baina ya musabaka lilQur'an alkarim, wanafunzi watu wamekaa wanafanya mashindano juu ya Qur'ani, nani amehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni wasila min wasaili at-ta'lim, wasila min wasaili tathbit kitabillahi azza wa jalla fi nufus an-nash', la shakka fi dhalik. Wapi muqarana baina hii na baina ya zile beti za shirki unazosoma wewe katika ile hafla yako? Ukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami, na katika elimu ulionayo wewe Mtume ni ilmu ya lawhi al-mahfuz na ilmu ya kalamu iliyoandika katika lawhi al-mahfuz. Pana muqarana.
Unaona majibu yake hayo. Sasa kwanza amekasirika kwanza, yani ka panic, kwa sababu swali ndo lishamshinda. Ili swali linawashinda ujue, na hawajalijibu mpaka leo, na hawataweza kulijibu kwa sababu ni swali la msingi sana sisi tunawauliza. Lima taquluna ma la taf'alun? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, mbona mnasema msoyafanya yale ambayo mnawakataza watu, nyewe wenyewe pia mnayafanya. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah anachukia sana, ni makasiriko. Allah anakasirika nyie kusema maneno, kusema mambo ambayo nyewe wenyewe hamyafanyi. Mnawakataza watu na bid'a, alafu nyewe wenyewe ndio watu wa kwanza wa bid'a. Na mtambue ndugu zangu, hakuna watu wanao bid'a mbaya na nyingi kuliko mawahabi.
Kwenye itikadi. Allahu akbar! Tena huko ndo kufuru tupu, bid'a kila upande. Hapa leo nitakuonyesheni tu insha Allah mfano mdogo tu, mtaona kwamba watu ni mtihani katika bid'a, wamezidi, wapotofu kweli kweli. Sasa amekasirika Dr. Islam kwa sababu swali yeye alikuwa ajibu tu swali kwa ufupi. Sasa unaona anavyoikimbia ile nukta ya kwamba je, kwa haya yamefanyika, anaikimbia kwa sababu imeshamshinda hii nukta hii imeshamshinda, kwa sababu mashindano hayakufanyika, mashindano kama yale ya Qur'an hayakufanyika wakati wa Mtume wala masahaba wala katika karne nne bora hayajafanyika yale, ni vitu vilivyokuja juzi juzi tu kwa mtindo ule, imekuja juzi juzi tu hiyo faliyatanafasil mutanafisuni, si kwa namna ile eti ya kwamba ndani ya Ramadhani ndo watu wakusanyike tena washangiriwe, huyu apewe zawadi kubwa, huyu apewe ndogo, tena wawepo majaji, watu watoke nchi mbalimbali wakusanyike pale. Nani kafanya vile? Sasa hawezi kujibu hili, hasira zake akaenda kuyatukana maulidi, akasema vikao vya shirki. Mimi nakwambia Dr. Islam kwamba nyinyi ndo washirikina, nyinyi ndo, kama kuna watu washirikina hapa duniani basi nyie mawahabi ndo washirikina wa kwanza. Mimi katika kukujibu hili hili nitakupa mfano. Katika hili linalokujibu inshallah nitakupa mfano kwenye hili hili kwamba nyie ni washirikina wa kwanza. Shirki iko wapi? Akasema manake unajua mnaenda kusema wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam, mnamwambia Mtume katika ilmu yako ni ilmu ya lawhi na qalam. Utalinganisha vipi kikao kama hicho na maulid? Jibu kwanza nukta ya msingi, yamefanyika mashindano wakati wa Mtume, hayakufanyika? Basi kwanza jibu hapo. Usikasirike, makasiriko sio hoja. Jibu hoja za msingi, usipanic, taratibu. Sasa haya aliyoyasema Dr. Islam ni kuonyesha tu ule ushetani wa Kiwahabi. Haya maneno wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam si maneno ya shirki. Haya aliyoyasema Busiri si maneno ya shirki. Eti maneno yanasema hivi, sikiliza vizuri, na katika ilmu yako ewe Mtume ni ilmu ya lauhi na qalam, ambayo hiyo ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikilizeni vizuri. Lakini hapa kuna neno min kwanza, min ya tab'idh kwanza, twende hapo kilugha. Na sehemu ya elimu yako Mtume Muhammad ni katika elimu ya uungu. Elimu ya uungu kwa maana gani? Si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu yake ni kama elimu ya Mungu. Hasha wakalla. Sisi hatujamaanisha hivyo kabisa, wala mtungaji hakumaanisha hivyo. Bali katika elimu yako Muhammad ni imo elimu ambayo umefunuliwa na Allah. Katika elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala kakujuza baadhi ya mambo. Shirki iko wapi hapa? Maneno yako wazi haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu yake basi kuna mambo wewe kakujuza, na hivi ndivyo ilivyo. Mtume kajuzwa mambo mangapi ambayo sisi hatuyajui? Mtume kaelezea mambo ambayo yanatokea siku za mbeleni na mengine yakatokea. Kazungumzia mambo ambayo hata hajafika, yeye mwenyewe ameshakufa. Kuna mambo katuelezea sisi bado mpaka hivi leo hayajatokea, mengine katika dalili za kiyama, na mambo mengine mengi kaelezea Mtume ambayo bado hayajafanyika, akaelezea naye kafanyika. Kafundishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana kwamba katika elimu yake ndio elimu yake na ya Mungu ni sawa. Hivi mtu gani anaweza kusema hivyo? Lakini hawa ni watu ambao wanajaribu kuyapindua haya maneno kusudi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameshatufahamisha sisi kwamba mautitu minal ilmi illa qalila, hamjapewa katika elimu isipokuwa ni kidogo. Kwa hiyo hatusemi kwamba elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio elimu ya Allah, hapana, bali Allah maanake katika elimu yako Mtume ni katika elimu ya lauhi na qalam, maanake ni katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya vitu kidogo tu katika elimu ya Allah, Allah amekupa ilmu, amekujuzisha, amekuonyesha, amekufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa tukisema elimu ya Allah hatuna maana yale ambayo Allah katika ile elimu yake ya kiuungu, kwa maana elimu ya mtume ni sawa na ya Allah. Hapa hapana. Sikiliza, Allah anasema katika Qur'an, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi fala Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah ndo mjuzi wa ghaibu, si mwingine. Allah ndo mjuzi wa ghaibu, si mwingine, na hadhihirishi ghaibu yake, siri na mambo yalofichikana kwa yoyote. Lakini akasema illa man irtada min rasul, isipokuwa kwa mtume wake aliyemridhia. Ina maana Allah subhanahu wa ta'ala humfundisha baadhi ya mambo mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wengine hawajafundishwa. Ndicho alichokikusudia hapa mtungaji. Hakukusudia kwamba elimu ya Allah, elimu alionayo Allah na mtume ndo anayo kama ile. Hapana, hakuna mtu mgonjwa wa akili anayeweza kusema maneno hayo, bali makusudio ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo kamjuza mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana. Sasa hawa wakina Dr. Islam na mawahabi tulionao, maneno kama haya wanayaiga kutoka kwa mashekhe wao wa Kiwahabi. Mfano nikupe Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen na yeye alikurupuka kama hivi, akawa anayaponda haya maneno min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Sasa sikiliza kituko, ndio ule mfano nilokuambieni wa kwamba hawa watu washirikina, ndo nakupeni hapa sasa. Akasema vipi Ibn Uthaymeen? Akasema kwamba mtu anasemaje maneno haya, wala adri madha yabqa lillahi ta'ala min al-ilmi idha khatabna ar-rasul alayhi salatu wassalam bihadha al-khitab. Anasema na mtume tukimwambia hivi kwamba ana elimu ya Allah, hatujui kwamba kwa Allah itabakia elimu kiwango gani, hatujui kwamba kwa Allah itabakia kiwango gani cha elimu wakati tukimwambia mtume hivi. Maana tukimwambia mtume ana elimu, kapata elimu ya Allah, hatujui Allah kabakiwa na kiwango gani cha elimu. Maneno ya kufuru na shirki kubwa haya. Eti Ibn Uthaymeen shekhe mzima lo, unaenda kusema maneno kama haya kwamba eti hatujui sisi tukimwambia mtume kama hivi hatujui kwa Allah imebakia elimu ya kiasi gani. Elimu ya Allah yani unaifanya kama ina mipaka. Elimu ya Allah ina mipaka, ina maana Allah kumjuza mtume wake baadhi ya mambo ndio itakuwa kafilisika kielimu, kuna mambo yashampungukia. Sasa haya aliyosema Ibn Uthaymeen na hawa ndo wanaiga. Wakati huu Sheikh Ibn Uthaymeen tayari kafeli hapa, ameifanya kama elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina mipaka, kwamba anaweza kulitoa pande likabakia pande, anaweza kutoa robo akabakiwa na nusu na robo, yani kama ni maarifa ya kiumbe hivi. Maana maarifa ya kiumbe yana mipaka, elimu ya kiumbe ina mipaka. Unayofundisha mambo mpaka unasema haya nabakisha sikufundishini, na mambo yangu nakubakishieni sikufundishini. Allah hayuko hivyo. Kwa hiyo tunaposema hivi, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kamonyesha, kamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi ya mambo ya siri. Si kwamba mtume ana elimu ya Allah, hapana. Angalia mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia zile safari zake tu za kimasomo mbinguni, ndo safari zake za kimasomo mbinguni. Unaenda kusema nini? Sisi tunajua ukubwa wa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema yale maneno yake tu, anasema qul law kana al-bahru midada likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sema lau bahari itakuwa ni wino yaandikwa maneno ya Allah, basi bahari itakauka, maneno ya Allah hayajamaliza. Hata tukija na mfano wa bahari, mfano wake tulete wino mwingine, basi pia hayatomaliza. Maneno tu ya Allah kuonyesha ukubwa wa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa wanawadanganya watu, wanawaghururi watu, wanatafuta maneno kama haya, wanatatiza tatiza kama ibilisi hivi, wanatatiza tatiza, wanatatiza tatiza, wanawadanganya watu, wanawatupia ya uso. Shirki hiyo. Sasa haya maneno si ya shirki. Kwa hiyo kiufupi tu labda nikufahamishe, Sheikh Ibn Uthaymeen, mashekhe wa watu wengi wenye ilmu duniani wamemjibu, na haya maelezo pia yamefafanuliwa kwa upana tu, lakini mimi nakwambia kwa ufupi tu maana ya maneno haya ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfundisha Mtume Muhammad baadhi ya mambo ambayo watu wengine hawajafundishwa, ana ilmu kubwa. Sasa jambo la ajabu, huyu Ibn Uthaymeen rahimahullah aliulizwa swali, je, kusema Allahu wa rasuluhu a'lamu inafaa?
Mfano mtu kaulizwa swali alafu akajibu, kisha baada ya kujibu akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua zaidi. Inafaa, akasema inafaa katika mambo ya sheria kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, inafaa. Sasa kwa nini useme Allahu wa rasuluhu a'lam, usiseme Allahu wa Ibn Taymiyyah a'lam? Kwa nini usiseme Allahu wa Ibn al-Qayyim a'lam? Ha? Ina maana umekubali wewe kwamba Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua zaidi. Umekubali wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo kafundishwa anayajua mengi zaidi kuliko sisi. Ndio maana ukasema Allah na mtume wake ndo anajua zaidi. Kwa hiyo umekubali kwamba mtume anatofautiana na watu wote, kuna mambo anayejua zaidi ambayo kafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika ilmu ya Allah, yani katika yale anayoyajua Allah, mengine kamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika elimu yake Allah ya lauh, katika hiyo elimu yake aliyoiandika, elimu yake aliyoihifadhi alonayo, mengine yapo baadhi yake katika yale anayoyajua Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Allah anajua kila kitu. Kidogo tu kamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo alomfundisha Mtume mengi sisi hatuyajui wa kawaida. Au mnataka nyie mawahabi kusema kwamba Mtume ndo alikuwa elimu yake na mambo anayoyajua ni kama nyie, na mambo alofundishwa na Allah yote na nyie mnayajua, mambo aliyoyashuhudia na kuyaona nyote mnayajua. Mtu ambaye tayari yuko duniani anaeleza habari za pepo, kishaonyeshwa moto, kishaonyeshwa aina gani ya watu wako motoni, aina gani ya watu wako peponi, kila kitu anajua mambo mengi sana. Alafu tena naenda kusema hapa hapana shiriki yoyote. Shiriki ni kwa mnavyotafsiri nyinyi, shiriki ni kwa mnavyotafsiri nyinyi. Sasa basi, huyu bwana baada ya kumaliza kuleta uongo wake huo kwamba hayo maneno ya shirki, utafananisha vipi kikao hiki? Ameshahamaki mwenyewe, kakunja uso, haelewi. Mtafananisha vipi kikao hiki na kikao hiki cha shirki? Vikao vyote vikao vyenu vya shirki. Baada ya hapo akaona da, hapa haijatosha, naona bado sijatoa dalili hapa, ngoja nijitetee upande mwingine, bado sijawaambia watu mashindano ya Qur'ani yamefanyika au hayajafanyika. Ndio tunalolisubiri, kwa sababu nyinyi huwa mnang'ang'ania, mnasema Ibn Umar anasema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, bid'a zote, kila bid'a ni upotevu bwana, hata kama watu wataiona nzuri. Halafu huyu anakuja kupamba maneno, yeye ndo anayesema bid'a yoyote, jambo ambalo hajalifanya Mtume na masahaba na wema waliopita ni bid'a, halifai hilo. Halafu yeye anakuja sasa kupamba maneno, huku anasema jambo litakuwa halifai hata kama litakuwa zuri. Halafu huku sasa kwenye mashindano ya Qur'an, kwa kuwa mashehe wake wamelitaka hili, anaanza kupamba maneno. Unajua hiki ni kikao, watu wanasoma, wanajifundisha, kikao cha Qur'ani, nasoma Qur'ani, aya za Mungu, anapamba pamba. Ukija ukampambia huku kwenye maulidi ukamwambia hiki ni kikao, anatajwa Mtume, watu wanafundishana kheri, hakubali. Anasema msipambe, msikipambe, hiko ni kikao cha bid'a, hakifai. Huku anaanza kupamba tena. Sasa alipoona baada ya hapo bado hajatoa hoja, akaja sasa akaona atoe hoja sasa kwamba Qur'ani, mashindano ya Qur'ani yamethibiti. Sasa hapo ndo kilipo kituko kikubwa zaidi. Anasema unasema mashindano ya Qur'ani hayajathibiti au hujui tu wewe, hujui tu wewe, lakini mashindano ya Qur'ani yamethibiti. Anasema hivyo.
Isitoshe, nani amekwambia kwamba musabaka haina asli inda salaf salih? Ni wewe hujatafuta na hujui.
Sasa tumsikilizeni, anatuambia yamethibiti wapi, lini yamethibiti. Sikilizeni huu uongo sasa. Anatuambia mashindano ya Qur'ani hapo yamethibiti.
Juz'an, anasoma juzu moja ya Qur'ani, fayahdiquna bihi, wanamzunguka, wayasmauna alfadha, na wanasikiliza lafdhi anayotamka Ibn Abu Darda, lafdhi ya Qur'ani kama alivyoisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo salafu salih wametuwekea wazi kwamba qira'atul Qur'an hata ikiwa ala hilaq, qira'atul Qur'an, musabaqatul Qur'an.
Alo, doktor mzima unaenda kutoa dalili kama hii? Unaenda ongea utumbo kama huu? Hata haya huoni shekhe? Humuogopi Allah? Au ndo mko katika mbinu zenu za kiwahabi na mipango yenu ya kuvuruga umma?
Kwa sababu naona ni jambo ambalo haliingia akilini. Mtu unajikurupua, msomi mzima, unaitwa doktor, msomi mzima, unaenda kujikurupua. Nyie hamna dalili, hamujui tu kama mashindano ya Qur'an yamethibiti, ndio unaenda kutuletea story hiyo kwamba Abu Darda kakaa na wanafunzi wake, alafu anawasomesha Qur'an, nao wanasoma, wanaitikia, wanahifadhi, ndio unatuletea story kama sasa. Hiyo si story, ndio haya tunayofanya sisi kwenye madrasa. Hiko ulichokionyesha wewe ni hiki ambacho tunakifanya sisi katika hizi madrasa zetu za mitaani, ndio alichokifanya Abu Darda. Abu Darda hajakusanya watu siku za Ramadhani, akaanza kuja akatafuta majaji, au akawa yeye mwenyewe ndo jaji, akawa anaandika fulani kasko ngapi, fulani kasko ngapi, kisha akamtangaza mshindi, akampa zawadi kubwa zaidi wa kwanza, wa pili akampa zawadi ndogo, wa tatu akampa ndogo zaidi. Kafanya hivyo Abu Darda. Kafanya hivyo. Sisi tunataka mashindano ya Qur'ani, hatutaki watu kukusanya watu na kuwasomesha Qur'ani. Abu Darda alikuwa hafanyi mashindano ya Qur'ani. Hayo si mashindano ya Qur'ani, usijifanye mbabaifu shekhe. Mbona nyinyi Wahabi mnakuwa waongo sana nyinyi na washenzi sana lo? Wewe unakataza watu maulid wasikae, kisa hajafanya mtume na masahaba. Wewe unakuja kukikubali hiki kitu kwa sababu wetu wamekubali mashehe zako, wakati na hiki hawajafanya masahaba wala hajafanya mtume wala tabi'in. Wewe kubali tusema tu hii ni bid'a, lakini tunaona ni jambo zuri kwa sababu ndani yake kuna kuitangaza Qur'ani, kuna kuhamasisha watu kusoma Qur'ani. Sema hivyo tu, kama sisi tunavyosema kwenye maulidi pale mnapotaka, mnapotulazimisha tuseme hivyo, kwa sababu sisi tushakupeni dalili nyingi kwamba maulidi hata bid'a si bid'a. Lakini mnaposema kwamba ni bid'a, tunakwambia ni sawa, ni bid'a, lakini hii bid'a haikhalifiani na sheria, inakubalika. Alo, unakuwa kiasi hiki mtu muogope Mungu kiasi hicho? Alo, we sema tu sina dalili, Qur'ani haijathibiti, mashindano ya Qur'ani hayajathibiti, hayapo, ni kitu cha juzi tu, na sasa hivi ndio yamezidi kuwa ya ovyo, mpaka watu wanaalikwa wageni rasmi ni hata si Waislamu. Wakati mwingine vurugu, utasikia tak ta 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 takbir, utasikia huko Dar es Salaam huko mtihani wallahi, yani kama usanii fulani, huyu anapewa gari, huyu anapewa milioni 2, mwingine anapewa mtihani. Ndo sisi hatupingi mashindano ya Qur'ani ifahamike, lakini nyie ambao mnasema kwamba sisi hatukubali ile alichokifanya mtume na masahaba, na pale mnapotuambia sisi nyie kama ingelikuwa mnampenda mtume, masahaba wamempenda mtume kuliko nyie. Je, masahaba hawakuipenda Qur'ani kuliko sisi? Masahaba wameipenda Qur'ani vile vile kuliko sisi. Mbona hawakufanya mashindano ya Qur'ani vile wakawapa watoto wao zawadi kama vile? Kilichokuwa kinafanyika ndo hicho, wanawekwa watoto, wanafundishwa, wanahifadhishwa, mchezo umemaliza. Basi sasa mimi nifikiri sio yatatoa, maana kazi ni ndogo tu. Mashindano ya Qur'ani yamethibiti, tuambie ndiyo yamethibiti. Haya hapa jaji alikuwa fulani fulani fulani, tena ilikuwa siku ya Ramadhani kama vile tunavyofanya sisi finali zote Ramadhani, maana siku za kawaida ni mitoano inaitwa midogo midogo, finali Ramadhani. Tuonyeshe iko. Baada ya kushindwa kujibu swali anaenda anza kuongea uongo, sijui kwenye maulidi mnashiriki hivi na hivi na hivi, anaongea uongo tu, anazungumza abiati za kwenye burda za kwenye maulidi ambazo hata hazifahamu, anaropokwa ropokwa. Shekhe, muogope Mungu, kuwa na insafu, kuwa na uadilifu, acheni kuzusha. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona huyu jamaa na watu kama yeye ni lazima tuwajibu. Ikiwa kama kikao hiki cha Abu Darda eti ndo dalili ya mashindano ya Qur'ani ambayo hata haielekei, mbona sisi tulishakusomeeni hadithi kama hii? Narejea tena kusema tulishakuleteni hadithi kama hii, hadithi sahihi aliyesimulia Muawiya, ipo katika Sahihi Muslim. Mtume katoka akawakuta masahaba zake, kharaja ala halqati min ashabihi, Mtume kawakuta masahaba zake wamekaa kundi, akawauliza ma ajlasakum, kimekukalisheni nini hapa? Walichojibu wakasema nini? Tumekaa nadu Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi wa manna alaina bik, au wa manna alaina bihi lilislam au kama jaa. Wakasema sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumhimidia Allah, Kumshukuru Allah kwa yale aliyotuletea, tunafundishana mambo ya kheri hapa. Mtume akamwambia jambo zuri hilo. Jibril amenijia mimi ananieleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yubahi bikumul malaika, Allah anajifakharisha huku kwa malaika. Sasa haya ni maulidi basi. Hadithi ngapi tumeshakusomeni? Mtume katika hadithi sahihi anasema majtama qaumun fatafarraqu min ghairi dhikrillahi wassalati ala nabii illa kaannama tafarraqu an jifati himar wa kana dhalika majlis alaihim hasra, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema watu hawakusanyiki pamoja wakaondoka kwenye kikao chao hiko wasimtaje Allah wala mtume, isipokuwa kikao chao hicho watakuja kukijutia siku ya Kiyama. Kitakuwa ni kikao ambacho si kikao chema. Sasa tukasema mafhumu mukhalafa ya hii hadithi. Je, watu wakikaa kikao kwa ajili hiyo tu, ikiwa watu wamekaa kikao cha kawaida tu cha kidunia, Mtume anasema hoja ndani yake wamtaje Allah tu na mtume, kikao hicho kitakuwa salama. Sasa wasipomtaja Allah na mtume wake, kitakuwa kikao hicho ni cha watakuja kukijutia. Je, sisi ambao tunakaa kikao kwa ajili ya lengo hilo tu la kumtaja Allah na mtume, tena tuje kijutie kikao hiki? Mbona tumekupeni hadithi nyingi. Hadithi nyingine mtume anasema hawakai waumini hawakusanyiki wakiwa wanadurusishana kuhusu Qur'ani, maneno ya Allah na mambo mbalimbali ya kheri, isipokuwa malaika huwafunika. Hadithi nyingi tumekupeni mfano wa hizi ambazo watu hukusanyika wakafanya wakakaa kwa ajili ya mambo ya kheri. Tukakwambieni hizi ni dalili ya maulidi na mkazikataa. Leo unakuja kutuletea story kama hii, unakuja kutuambia Abu Darda kaka kawasomesha watoto wake Qur'ani, kwa hiyo ndo mashindano. We wababaisha wao mawahabi wenzako, lakini sisi hatutokuacha bado. Tunakwambieni Dr. Islam na mawahabi wenzako wote, tupeni hoja ya kuthibiti mashindano ya Qur'ani na bidaa nyingine nyingi ambazo tumekutajieni, taksimu tauhid na nyinginezo nyingi sana ambazo mnazo. Tupeni dalili na tutakuulizeni maswala haya inshallah, bado tutakuulizeni na tutakuombeni mutupe dalili. Hamkutupa dalili, tutazidi kubainikiwa sisi kwamba nyinyi ni wagonjwa wa akili, kwa sababu haiwezekani mtu wewe unakataza mtu jambo wakati wewe mwenyewe unafanya lile lile, alafu unang'ang'ania kulikataza. Tunamwomba Allah atuongoze, awaongoze na hawa ndugu zetu, awalete katika njia ya haki.